Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa Simba Sports Club imeweka mezani ofa ya kumuongezea mkataba Aishi Salum Manula, ambapo kuhusiana na mkataba mpya wa mwaka mmoja tangu wiki iliyopita kwa nyota huyo Aishi Salum Manula, ambaye mpaka hivi sasa inaripotiwa ya kwamba bado hajaweza kusign, lakini pia ni ofa nono kabisa ambayo haijai kutokea katika maisha yake ya soka, lakini pia alikataa mpango huo huku akitaja kipaumbele chake kuwa ni kuweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza ama kuweza kudaka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka tu ndani ya klabu ya Msimbazi Simba ambayo ina magolikipa takriban watano, ambapo imekuwa ni changamoto kwa Aishi Salum Manula kuweza kupata nafasi. Utakumbuka golikipa wa kwanza ni Musa Pimpin Kamara, wa pili ni Aishi Salum Manula, wa tatu ni Ayubu Lakred, wa Ali Salim Katolo, lakini pia kuna golikipa anaitwa Hussein Abel, lakini pia kuna Feruzi. Takriban magolikipa sita ambao wapo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya magolikipa akiwemo Aishi Salum Manula kuweza kupewa nafasi ndani ya klabu hiyo, lakini pia inaripotiwa kwamba Ayubu Lakred anatarajiwa kuondoka klabuni hapo mwezi Disemba ili kufungua njia wachezaji wapya kuweza kusajiliwa katika dirisha hilo la uhamisho katikati ya msimu, na uamuzi ulikuwa tayari umeshatolewa ingawa mawasiliano hayakukatishwa rasmi. Na utakumbuka tu Ayubu Lakred tangia ametoka pre-season basi hajawa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi hicho, na ndio ambayo ilipelekea kuweza kusajiliwa kwa Musa Pimpin Kamara au Spider Kamara, ambaye mpaka hivi sasa ndiye ambaye amekuwa akichukua nafasi ya kwanza ama akiwa chaguo la kwanza la mwalimu Fadlu Davids, lakini amekuwa ni golikipa ambaye amekuwa ni wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha magolikipa wa Wekundu wa Msimbazi Simba Wayne Sandilands amewasilisha ripoti ya kina kupendekeza klabu hiyo kubaki na magolikipa wawili wenye uzoefu na ubora wa hali ya juu. Sandilands amesisitiza umuhimu wa kuwabakisha Musa Kamara, Aishi Manula na Ayubu Lakred kwenye pambano, lakini anakiri kuwa ni mmoja tu kati ya hao wawili anayeweza kubaki kati ya hao watatu, kati ya Musa Pimpin Kamara, kati ya Aishi Salum Manula, lakini pia kati ya Ayubu Lakred. So unamuona nani anaweza kubaki hapa katika hawa magolikipa watatu ambao ni Musa Pimpin Kamara, Aishi Salum Manula, lakini pia Ayubu Lakred. Kumbuka Aishi Manula anataka kuondoka, lakini pia Ayubu Lakred hawana mpango nawe tena. Sasa imebaki kwa Musa Pimpin Kamara, na waliobaki itakuwa vipi kwa upande wao, kwa maana ya Hussein Abel, Ali Salim Katoro, lakini pia kwa upande wake Feruzi pia itakuwa vipi kwa upande wake? Ni jambo la kuendelea kusubiri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itakuja na jambo gani ama itakuja na kitu gani kwenye swala zima la magolikipa ambao wako nao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.